Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Mason Kimbo, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Leo nimeona ni vyema kumpongeza rais wangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi waandamizi wa chama chetu cha Mapinduzi kwa kubuni harambee ile iliyofanyika Dar es Salaam tarehe 12 mwezi huu. Harambee ile imehakiki na kuthibitisha mapenzi ya Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, mara baada ya harambee ile mliona kumeibuka hoja mbalimbali za wanaharakati na watu mbalimbali wakikosoa ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimechangisha kiasi cha fedha bilioni 100 kwa ajili ya shughuli ya kampeni tu. Nimeona ni vyema leo pia kuwaelezea bayana watu hao na wanaharakati hao ili waweze kuelewa kama hawakusikiliza vyema katika uzinduzi wa harambee ile, wakati katibu mkuu anatoa maelezo juu ya msingi na chimbuko la harambee ile. Mtakumbuka katibu mkuu wa chama aliweka bayana msingi na chimbuko la harambee kwamba mara baada ya uzinduzi wa jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma, waliibuka wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wakiomba kuchangia ujenzi wa jengo lile la makao makuu. Waliandika barua na wengine walituma message ambazo ziliwafikia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Maombi yale ya makada wetu na wanachama wetu yalifikishwa katika vikao vya maamuzi vya juu vya chama. Na mheshimiwa mwenyekiti wa chama akasema kwa kuwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, si vyema kuwa na harambee ya jengo na kuwa baadaye na harambee kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo ikaonekana ni vyema kuwa na harambee moja itakayobeba shughuli ya kampeni na itakayobeba shughuli zingine za maendeleo ya chama chetu.